Kwa majina naitwa Frank Constantine Michael. Nimetokea mkoa wa Geita mpaka kufika hapa. Mimi nimesumbuka miaka 4. Nimebebeshwa mizigo na hangaika miaka 4 nikiwa nasoma kidato cha pili. Nimehangaika kuja mpaka kumaliza form 4. Nahangaika hivyo hivyo, napambana na misukosuko mingi. Mwili wangu wote ulikuwa umechezewa, yani mwili nilikuwa nauona kama sio wa kwangu. Nikaenda sana kwa waganga. Usinione mimi hapa kwamba eti mdogo, lakini nimetembea kwa waganga na kusikiliza sana mahubiri, nimesikiliza lakini sikufanikiwa. Nikaenda Mwanza, nikatoka mkoa wetu wa Geita nikaenda Mwanza kwenda kutafuta maisha nilipomaliza shule. Nimekaa Mwanza nikawa nasikiliza mahubiri, nikaona na mimi nimetembea sana kwa waganga, bora nianze kusikiliza na mahubiri na mimi niokoke. Nimesikiliza mahubiri kwenye maredio, nikampata mchungaji mmoja alikuwa hapo Mwanza, lakini sikubahatika kuongea naye kwenye simu, ila alitoa namba yake. Nikawa nimeichukua ile namba nikakaa nayo kwenye simu. Nimekaa nikaona mwili wangu hauko sawa. Yaani muda wote nilikuwa nahisi nimechoka, usiku silali, yani usiku kucha nikisinzia ndoto zinazokuja, yani napaa juu, nakimbia, mara nastukia nashikwa kama nataka kunyongwa. Nilikuwa naogopa sana. Imefika sehemu nikaenda tena kwa mganga. Mganga akaniambia, bana, mimi nakupa dawa katumie baada ya wiki 2. Nikatumia ile dawa, akaniambia kwamba ukimaliza hizo wiki 2 kaa tena wiki 1 utaona maendeleo. Nimekaa nikatumia ile dawa lakini sikufanikiwa, kama limzimu fulani. Na miguu yangu nilikuwa nikiamka kitandani nikikanyaga kama natumia miti. Nikikanyaga hivi miguu yangu kuna vitu vinasambaa kwenye mguu. Pia hata kama ukiinama ukija kuinuka hapa panakuwa kama yani pamekatwa na kitu fulani. Na kwenye unyayo ukiinua tu mguu hivi unakuwa kama umekatwa. Na yani ukivaa suruali unastukia kama kuna vitu vinakung'ata kwenye miguu. Kiukweli mimi nimepitia mambo mengi mpaka nilikuwa nasema mimi nimezaliwa ukoo gani? Mimi nimezaliwa kuja kuteseka hapa duniani. Kiukweli nilisema nikikata tamaa hakuna kitu yani nitakachokitengeneza kwenye maisha yangu. Kikubwa Mungu ndiye muweza wa yote na ataniokoa. Nilikuwa na imani hiyo. Nikaongea na mchungaji kwenye simu, akaniambia kwamba wewe umenipigia simu unasema unaumwa. Nikamwambia ndio. Sawa, nitumie 8,000 nikutibu. Nikamwambia mchungaji, mimi sina hela sasa hivi, hapa nilipo nina wiki kama 2 naumwa. Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2021. Nimekaa. Sasa mchungaji yule akaniambia kwamba unaweza ukaenda kwenye duka la madawa bila hela na ukapata dawa. Nikamwambia sawa mchungaji, kwenye duka la dawa naweza nikaenda, yani nikapewa dawa kwa hela, lakini mimi nimeona nije kwa Mwenyezi Mungu atanisaidia kwa bure, ila kama ni hela nitatafuta nikipona. Mchungaji akasema chagua kitu kimoja, Kutuma hiyo 8,000 ni kutibu au uache. Na mimi nikasema basi, kwa sababu sina hela. Nikakaa nikaona maisha haya sio fresh. Nikatoka Mwanza nikaenda Sengerema. Nimekaa pale Sengerema kama miezi miwili, ndo nikaja huku sasa. Nimefika huku tarehe 30 mwezi wa kama wa 10, ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 9. Nimekaa huku nikakutana na mtu mmoja nikiwa pita pita zangu za kazi, akanishauri, aliniita yani akanishauri kama alionyeshwa. Aliponishauri mimi nilikuwa mgeni huku sikutambua lolote. Akaniambia, ndugu yangu, kuna ujumbe mzuri sana, naomba nikwambie, usiondoke bila kukwambia. Alinipa karatasi kama hii hapa, akasema hebu isome. Nikaisoma. Nikamwambia, je, karatasi hii nimeielewa. Na mimi sikumwambia kwamba waga naumwa, nikasema tu kwamba na mimi nilikuwa nahitaji sana.
Hebu isome hiyo karatasi.
Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, Wapo Station International. Hakuna lisilowezekana. Karibu BCIC Mbezi Beach Jogoo. Uponyaji wa Yesu Kristo, nguvu za Roho Mtakatifu. Kila Jumapili saa 4 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana. Niendelee.
Basi yatosha.
Haya. Huyo mtu amekuwa akinipigia simu kunijulia hali yangu kwamba yani sisi kwenye kanisa letu waga tunabatiza kila Jumamosi unabatizwa. Nikamwambiaje, sasa ubatizo si waga mpaka miezi mitatu unafanya mafundisho? Akaniambiaje, hamna. Sisi yani ukimwamini Mungu unabatizwa. Nikamwambia mimi niko tayari. Tukaomba naye pale pale. Nikamwambia Jumamosi basi mimi ni mgeni, kwa hiyo jitahidi sana unisaidie na mimi nifike pale kanisani. Akasema usijali. Nikaenda. Ile Jumapili sikufanikiwa kufika hapa. Ile Jumamosi sikufanikiwa kwa sababu mambo yaliingiliana kidogo, lakini na changamoto zilizonikumba. Lakini nikajitahidi Jumamosi iliyofuata nikaja hapa tarehe 30 mwezi wa 11. Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 11. Niliongea naye kwenye simu akasema ila mimi natokapo wai sasa nije nikupokee nikukabidhi kwa wahusika. Nilifika hapa nikakutana na muhusika akanikabidhi kwamba huyu ni mgeni wa hapa, mpokeeni, amekuja kubatizwa. Basi nikakaa hapa nikasubiria, wakaja wenzangu, tukaenda kwenye mafundisho, baadaye tukaenda sasa kubatizwa. Nimefika kule baharini, nimesimama naangalia, najiuliza kinachoendelea ni nini. Mara tukaambiwa kwamba haya tunaingia kwenye maji. Sasa akili yako yote anza kumwaza Mungu. Na mimi sasa nikawa mawazo yangu yako mbali kidogo. Nikawa hivyo hivyo, wenzangu nikawa nawaona wanaanza kuomba, wanasema asante Yesu. Na mimi pia nilianza kufuata hivyo hivyo, asante Yesu. Tukaingia kwenye maji. Mawimbi makali sana yalikuja, lakini ile hofu iliondoka kwa sababu tuliambiwa tumwamini Mungu. Na mimi katika maisha yangu naogopa sana kumkosea Mungu. Tulianza kubatizwa. Mimi nilikuwa wa mwisho kabisa kubatizwa. Nilipowekwa kwenye maji nikatolewamo, Nikasema asante Yesu, asante Yesu. Nilitoka mpaka kule ng'ambo, nilipofika natoka sasa kwenye maji, mara nikastukia mwili wangu inakuwa kama kuna kitu kinapita, kinatetemeka kutoka miguuni mpaka kichwani. Yaani mwili wangu wote ulitikisika, nikahisi kama kuna mizigo inatolewa, yani kama navulishwa. Mara nikastukia nimeanza kunena kwa lugha. Nilinena kwa lugha, nikahisi mwili wangu yani umekuwa mwepesi. Hapo hapo taswira ikaja kwamba yani nimehangaika kwa waganga, naambiwa kwamba wiki 2 na kunywa dawa, lakini kwa yani hapa nimekuja kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sekunde, hata sekunde zile 30 hazijaisha, tatizo langu limeisha. Ama kweli Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitoka kule tukiwa na wenzangu, nikafika mpaka hapa, tukapewa maelekezo kwamba kesho mnatakiwa kukutana na askofu mkuu awaombee awabariki. Nikasema hakuna shaka yoyote. Nimeenda nikarudi hapa Jumapili, tukasali wote pamoja, tukaja hapa mbele tukaombewa. Yaani hakuna tatizo lolote. Yaani hakuna hata ndoto mbaya. Sasa hivi nalala na, yani usingizi tena mzuri. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kiukweli hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Haleluya! Haleluya! Kiukweli, kiukweli hakuna lisilowezekana kwa Mungu.